Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika sambusa za kuku, sambusa za mayai na design ya kiboksi. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako. Vile vile usiache kulike, na Instagram napatikana kwa Asha Yummy. Matayarisho yetu, nimetayarisha kitunguumaji nusu, nimetayarisha kabichi kidogo, nimetayarisha pilipili boga kipande na la kijani na la manjano. Halafu vile vile nimechemsha nyama yangu, nimeitia spice pamoja na kitunguumaji na kitungu saumu, tangawizi mbichi, pilipili manga, limao pamoja na ndimu, na nikatia na uzile vile vile, nikatia na curry powder. Kwa hiyo hapo iko kila kitu imekolezwa na imekauka kabisa kama unavyoiona katika video. Kwa hiyo hapo nitachukua hivyo vitu vyote nitachanganya humo katika huo mchanganyiko wa nyama. Kwa hiyo mimi nilikata kidogo vijislesi vidogo dogo dogo hiyo nyama, lakini unaweza vile vile ukatumia uma au ukaisaga, vyovyote utakavyopenda, lakini mimi napenda initafune tafune na isikia raha kwa kweli kwa hii design niliyofanya mimi. Hapo utachanganya kama unavyoona katika video, utachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako wote vizuri, utachanganya. Halafu utachukua pilipili ya kuwasha utaweka kidogo ya mapande, kwa sababu hii imekolea kila kitu hapo ilipo isipokuwa tu pilipili. Nilitia pilipili manga nyingi, lakini pilipili ya kuwasha ilikuwa sijaweka. Hapo iko tayari kama unavyoiona, mashallah, nzuri, kavu. Na kama unapenda kuongeza vitu vingine hapo unaweza ukaongeza njegere na kadhalika. Kwa hiyo hapo mimi nimetumia kaki hizo za 40, lakini inapendeza ukawa na zile kaki za 30 kwa sababu utakata mara tatu, halafu utakata tena katikati, utapata lile umbo la boksi. Isipokuwa mimi hapa nimetumia kuikata robo tatu, nitabakisha kama robo kama unavyoona katika video, kwa sababu hii ni ndogo, kwa hiyo mimi nitaikata hivyo ili nipate lile ninavyotaka umbo langu la boksi. Kwa hiyo utaikata kama hivyo unavyoiona, halafu utaikata tena katikati kama hivyo ninavyoonyesha katika video. Lakini ukiwa na kaki kama hii iliyoandikwa 40, ukiwa na ile ya 30 ina maana utaikata katikati kama vile sambusa sehemu tatu, halafu ndio utaikata tena kama hivyo. Unaona, mimi nimetumia mkasi kukatia. Nimezikata kwa kidogo tu hapo nitatumia. Kwa hiyo sio kama utazikata zote, utachota tu kidogo, utaangalia size ya sambusa zako ambazo unazotaka kufunga, halafu ndo utachukua kuzikata hivyo. Zile nyingine ziko vile vile, utarudisha katika freezer. Kwa hiyo hapo nitazichambua, nataka nitumie mbili mbili. Kwa hiyo utachukua kama hivyo unavyoziona, mimi nimetumia mbili, tizama katika video. Hizo ni mbili, utaweka hapo, halafu utachukua ule mchanganyiko wako wa kuku pamoja na mboga mboga, utaweka hapo katikati, lakini usiweke nyingi sana, weka size kidogo tu kwa sababu utakuja kuweka yai juu. Alafu ukija ukizitia nyingi sana hapo nyama ya kuku, ina maana hutoweza kupata umbo lako vizuri la boksi, na inaweza ikajiachia ikajaa mafuta vile vile, ikawa haiwezi kufunga. Kwa hiyo tizama kwa makini jinsi nilivyofanya mimi. Utachukua ule unga kama hivyo, utachukua unga wako ambao wa kufungia sambusa, utapakaza kwenye kona zote nne. Tizama vizuri hapo, utapakaza hivyo, umeona? Utapakaza sehemu zote nne tayari kama hivyo. Alafu utachukua umbo la sorry, utachukua kona ya huku na ya huku, utafunga katikati hapo. Tizama vizuri hapo jinsi ya kuibana. Utabana hivyo hapo, haiwezi kufunguka tena kwa sababu tayari umetumia ule unga. Halafu utachukua tena kona ya upande wa huku, utabana kama hivyo.
Halafu utachukua na kona ya huko utabana vizuri tena kama hivyo unavyoiona. Mashallah, imefungika vizuri sana, na humo pembeni utabana bana ili ukiichoma isiingie mafuta, itakuwa kavu kabisa. Kwa hiyo hapo imeshapata umbo lako la boksi kama unavyoiona, mashallah ni nzuri na imefungika vizuri kabisa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya na utazipenda vile vile. Kwa hiyo baada ya hapo utaziona zilivyokuwa, mashallah. Hizo hapo nimeshazifunga. Tutakwenda sasa kuzichoma katika mafuta, tuziangalie sambusa zetu zitakavyokuwa. Hapo tayari nimeweka mafuta yangu jikoni, nimeweka moto mdogo mdogo, na mafuta yalipoanza tu kuchemka kidogo kabisa kwa mbali, nikazitia sambusa zangu. Hapo zimeshaiva, nimezigeuza mbele na nyuma, kwa hiyo nazitoa hapo. Umeziona, moto mdogo nimetumia namba 2 kuzichoma sambusa zangu. Usiwe na haraka katika kuzichoma, usiweke moto mkubwa. Sambusa zinachomwa na moto wa taratibu, ndio utaipata sambusa kuiva vizuri. Kwa utatoa sambusa zako zote hizo. Hapo tayari zimepoa na nimeshazipasua. Mashallah ni tamu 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 sana wapenzi. Jaribu kufanya na utazipenda. Asanteni sana na nawapenda sana. Shukran sana wapenzi.